Siasa. Sawa? Sawa? Sawa?
I can't accept that.
Baba na William Ruto.
Kwa nini?
Sababu wachawi wa Homa Bay yote. Wachawi wameenda recess, wameenda recess. Tukupitipiti. Oringe papandi. Mwingine ni mweusi anaitwa Chieng mrefu na ponda. Usiku wameroga watu, wameroga kiwanja, wameroga kiwanja.
Yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize.
Mama yangu, game over.
Shenzi sana. Kuku wewe.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile kitu mnatushindia ni Kiswahili, na hata Kiswahili sio mdomo yenu, mnakopi kwingine, mumekopi watu wa Mombasa.
Game ishaisha hii.
Na
Mwisho nashukuru Baba na William Ruto.
Kwa nini?
Sababu wachawi wa Homa Bay yote. Wachawi wameenda recess, wameenda recess. Hii mwaka yote wataroga watu, watu wa Homa Bay mmepata nafuu. Jojo kupitipiti. Oringe papandi. Mwingine ni mweusi anaitwa Chieng mrefu na ponda. Usiku wameroga watu, wameroga kiwanja, wameroga kiwanja. Geroga kiwanja mpaka wakafanya gori kaenda diro.
mtu anasema Ruto 10 bila break na hata kunyoa hajanyoa.
Oh yeah. Karura Forest
Na mbadilike nyinyi majenzi, nyinyi majenzi mbadilike, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu.
Sasa mtu kama Kasipul anashinda hapa Tanzania na kula anarudi hapa Kenya.
Yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize.
Mama yangu, game over.
Shenzi sana. Kuku wewe.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile kitu mnatushindia ni Kiswahili, na hata Kiswahili sio mdomo yenu, mnakopi kwingine, mumekopi watu wa Mombasa, na Mombasa ni Kenya.
Game ishaisha hii.
Si mmekopi hiyo Kiswahili yenu hapa wa Mombasa?
Kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Masemaje nyinyi watu wa Tanzania, mashoga nyinyi, mwache kutupima bangi nyinyi. Mna nini? Mna nini nyinyi? Nyinyi hamuna kitu nyinyi, Kenya imewashinda. Hata mimi najua Kiswahili. Kenya imewashinda mbali sana. Kenya iko na wasomi. Wachaneni na hiyo mchezo wenu. Watoto wenu wanasoma hapa Kenya, tunawafundisha Kizungu. Mtoto yeyote ama kijana yeyote anaongea Kizungu Tanzania ni Kizungu ya Kenya. Huyo ni mwalimu wa Kenya amefundisha yeye. Hata niko na Watanzania karibu 10 nafundisha Kizungu. Wachaneni na sisi. Sisi tumewashinda kiuchumi, kimagorofa, kikila kitu, kifinansi. Yaani Kenya ni parastatal. Mwachaneni na sisi nyinyi watu wa Tanzania. Tutawanyonga nyonga nyinyi. Achaneni. William Ruto achane na hawa makachero hawa mashoga hawa wakina Diamond. Diamond, kama kuna inji watu wanadharau ni inji ya Tanzania.
ya maana. Mimi nashukuru Gladys Wanga. Watu wa Homa Bay unajua ni watu wamezoea ku night running. Olympic ya usiku wanafanya sana. Are you getting me right? Gladys Wanga aliwaletea ile stadium ili wawache kuroga wamama wajane na wasusu, waroge kiwanja. Kiwanja ukiroga huta kiwanja ita complain.
Kwani kiwanja imerogwa?
Wanarukaruka uji na gine nini fanya katengeleka mguu ya tatu narukaruka hapa katikati. Wamama wanarukaruka na Karura Forest inakulwa na hewa. Are you getting me right? So watu wa Homa Bay, kitu ya kwanza Madaraka Day imefanya watu wa Homa Bay wenye wako na mabibi wameoa Waluhya. Ya pili, watu wa Homa Bay wenye walikuwa na ndulume ratego wameponywa na miujiza ya baba. Watu wa Homa Bay. Ya tatu, Homa Bay imepata maendeleo juu sasa Homa Bay ni fourth city. Tuko na Nairobi City, namba 2 ni Mombasa, namba 3 ni Kisumu, Homa Bay ni city ya ine.
Kumekucha.
Capital city of Kisumu ni Homa Bay.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Nilikwambia usijiigize kwa wanasiasa. Sawa? Sawa? Sawa?
That I can't accept that.
It's over here. The same same people. Now they are brothers. Basi wale mnanisikiliza, please mind your own business. Ufalme wetu ni wa mbinguni. Wakenya muendelee na ufalme wenu. Natafuta kumpendeza baba yangu. Haleluya! Ya, atakayeshinda ameshinda, ameiba. Mind your own business, ufalme wenu. Lakini msiigize chuki hapo nyinyi. Halo, halo. Wapigane wenyewe. Wakulane wenyewe. Mimi siko hapo. Halo. My kingdom is different. I don't look for vote. I look to praise God in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Wale mnanisikiliza, Wakikuyu na Wanandi na Wajaluo, wakora nyinyi, wacheni kuuana sasa. Msijaribu kupigana. Nilikwambia wanasiasa watafanya muuane na hao wenyewe hawauani. Mwisho wanaitana brother. Mwisho sasa tumeingia ingine. Pray for this nation. Naongea kama mtume mzee wa miaka 70, naingia 72. Nakwambia hivi, mind your own business. Salimia mtu mwambie mind your own business. Siniambie mambo ya Kenya, mimi si Mkenya.
My God.
Nimekuja tourist Kenya, mimi ni wa mbinguni. Amen. Sisi ni wana wa mbinguni. Ya, hapa tumekuja tukae. Ukikaa miaka 100, miaka 80, Bwana amekupatia, unaingia, unaondoka, unaenda majuu kwa baba yetu kumwabudu huko milele. Haleluya. Uwe na mashamba, uwe na magari, utaiacha, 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 lakini uzima wa milele. Yesu anasema John 10:28. John 10:27, 28. Walio wangu wanaisikia sauti yangu, na wakija nawapa uzima wa milele, na hakuna kitu. No, asoma. My sheep listen.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Connecting, connecting.
Sema no one. Sijasema tamu one. Don't bring nonsense here. Utakobana na wewe bure. Mimi sijasema tamu one, wewe usiletee ujinga wewe. Maana mtaenda mkate hapo muedit mseme nimesema tamu one. Mimi tamu mbili ama 10 I have no problem.
Uongo hiyo.
Nitahiriwa 72. So what? Just come, just come, just go, just come. Whoever come is a bandit. Thank you. Maliza yako 10 ama ngapi? Naenda makrusade sasa. Tukitoka huku tutapanga crusade. Hallelujah.